Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba Yetu Anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Januari 5, somo lisemalo imani katika Kristo humaanisha uzima wa milele. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa kutuamsha salama tunapoenda kusoma neno lako. Kuwa pamoja nasi ni katika jina la Yesu, amina. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Yohana 3 mstari wa 36. Pale nafsi inapojisalimisha kwa Yesu, nguvu mpya hutawala moyo mpya. Badiliko huleta ambalo mwanadamu hawezi kulikamilisha kwa nguvu zake mwenyewe. Ni kazi ya Mungu ikileta kipengele cha kiroho ndani ya asili ya mwanadamu. Nafsi iliyojisalimisha kwa Yesu inakuwa ngome yake mwenyewe ambayo anashikilia katika ulimwengu ulioasi, na anakusudia kuwa hakuna mamlaka itakayojulikana kwa nafsi hiyo isipokuwa mamlaka yake mwenyewe. Nafsi inayomilikiwa hivyo na mamlaka ya mbinguni haiwezi kuingiliwa na mashambulizi ya shetani. Kristo yuko tayari kutoa mvuto wote wa mbinguni. Anajua kila jaribu linalomjia mwanadamu na uwezo wa kila wakala wa kibinadamu. Anapima uwezo wake. Anaona leo na kesho na kuwasilisha akilini wajibu ambao unapaswa kutimilizwa, na kusisitiza kwamba mambo ya kawaida ya dunia hayapaswi kuruhusiwa kutushughulisha kiasi cha mambo ya umilele kushindwa kuzingatiwa. Gharama za neema yake kupitia kwa Kristo ni bure kwa watu wote. Hakuna uchunguzi bali ule wa mtu binafsi ambao kwao anaweza kupotea. Mungu ameweka wazi kila neno lake, masharti ambayo kwayo kila nafsi inaweza kuchaguliwa kwa uzima wa milele. Utii kwa amri zake zote kwa njia ya imani katika Kristo. Mungu amechagua tabia inayopatana na sheria yake, na kila mtu anayefikia kiwango cha matakwa yake anaweza kuingia katika ufalme wa utukufu. Yesu mwenyewe alisema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Ni nafasi iliyotukuka jinsi gani kusimamishwa na yeye ambaye ndani yake ukamilifu wote unakaa, ambaye kweli Ni mfalme wa mbinguni, lakini ambaye ametupenda sana kiasi kwamba lugha haiwezi kueleza, japokuwa tulianguka. Yeye ambaye kwa ajili yetu aliweka kando vazi lake la kifalme, akashuka chini kutoka kwenye kiti cha enzi mbinguni, na akakubali kuuvika uungu wake kwa unyenyekevu na kuwa kama mmoja wetu, isipokuwa tu katika kutenda dhambi, ili kwamba uzima na tabia yake vipate kuwa kielelezo kwa ajili ya wote fuatisha, ili waweze kuwa na karama ya thamani ya uzima wa milele. Huu ni mwisho wa somo lisemalo imani katika Kristo humaanisha uzima wa milele. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi ya leo. Somo la leo limetuelekeza jinsi ambavyo ulivyokuja kutukomboa, ukaacha utukufu wako kwa ajili yetu. Basi asubuhi ya leo somo hili likatubadilishe na tukawe tayari kukulaki ujapo mawinguni. Tunasema asante ni katika jina la Yesu. Amen.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.